Lake dhaifu, wengine tuhadaa, ya Mola twayasaifu.
Kiasi kwamba dhahiri pepo hatuifikiri, akili zimeachia, wazimu umebakia. Kiasi kwamba dhahiri pepo hatuifikiri, akili zimeachia, wazimu umebakia. Yafanyika ya ajabu, afadhali ya wanyama, afadhali ya wanyama.
Foundation, ama ni wakfu ambao unashughulikia mambo au taratibu wa kikanuni za nchi ya Kenya, na pia tunafundisha mambo ambayo yanahusu sheria. Na sisemi sheria ya Kiislamu, nasema sheria ya nchi ya Kenya. Sasa kwa leo nilipewa fursa kuzungumzia kitu kinaitwa, nitaisoma vile niliambiwa, Protecting Muslim Teens, Understanding of Sexual Abuse and LGBTQ Pressure. By the way, nani anasikia Kiingereza? Ama nani asikii Kiingereza? Nani ambaye haelewi Kiingereza? Yaani nikisema protecting, unajua maana ya neno protecting kwa Kiingereza? Who has an idea? What does it mean to protect? Kulinda. Wonderful. Uko klasi gani? Na? Right. Ah, thank you very much. Wakati tunasema to protect, manake ni kulinda ama kutetea ama kuhakikisha vijana wa Kiislamu wamehifadhika kutokana na matatizo ambayo bila shaka yako hapa na pale. Na nitaenda moja kwa moja kwa yale ambayo niliyoandaa, na naamini ya kwamba nyote, kuna yeyote hapa amefikisha miaka 18, more than 18 years, zaidi ya 18 years? Hakuna. Ah, sio nyinyi na sio sisi. Maanake mimi niko na 6 na kupiga ngapi times ngapi? Hebu divide 60 na miaka yako uniambie utapata ngapi baadaye, lakini haya, so when it comes to protecting Muslim teens, kuna kitu inaitwa sexual violence. Neno violence linamaanisha nini? Kuna mahali nilipewa msamiati wa Kiswahili, violence nasikia ni hujuma. Ati hujuma za ki mambo haya. Kwa hivyo sexual violence does not discriminate. Hiyo ndio statement yangu ya kwanza. Hujuma za sitaki kutumia neno ngono, sitaki kulitumia, lakini nitatumia sexual violence. Haibagui, inaweza kufikia mtu yoyote, ima uwe katika dini ile ama dini nyingine, ama uwe umetoka katika race. Race ni tabaka, wewe ni mzungu, uwe ni Mwafrika, mambo mengine yako kila mahali. Kwa hivyo ni tatizo ambalo linahusu dunia nzima na karibu jamii zote. Nazungumzia kuhusu sexual violence. Naam, kuna mambo ambayo nikizungumza yanahusu hiyo sexual violence hata kule nyumbani, na kuna utafiti uliofanywa katika jamii ya Waislamu, jamii ya Kiislamu, watafiti ama researchers wakafanya utafiti Kuangalia namna ilivyokuwa, na wakagundua ya kwamba katika jamii ya Kiislamu haijahifadhika vile vile. There is still a lot when it comes to sexual violence. Bado kuna hujuma nyingi za kingono katika jamii za Waislamu, ima katika nchi tofauti. Na kuna mambo ambayo watafiti hawa waligundua yanachangia mambo ya hizo dhulma ndogo ndogo, na wakagundua kuna tamaduni ambazo si nzuri na mambo ambayo yanasaidia hususan watoto wadogo. Na nikisema mtoto, nataka ujue ya kwamba mtoto kwa tafsiri ya katiba ya Kenya ni mtu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18. Kwa hivyo kama hujafikisha 18 years, usibishane, wewe ni mtoto. Sawa sawa, hata kama una jimwili, wewe ni mtoto. Kama hujafikisha miaka 18, kulingana na katiba ya Kenya inasema ya kwamba binadamu yeyote ambaye hajafikisha miaka 18 ni mtoto. Hata kama una miaka 17, mwaka mmoja una siku ngapi? Huu mwaka wa kalenda, kalenda kama hii zina siku ngapi? Mpaka kuanzia January 1 mpaka December 31. Hiyo ni miezi, nataka siku. 365, kulingana na hii kalenda hii inaitwa Gregorian, ina siku 365. Kwa hivyo kama wewe una miaka 17 na siku 364 bado ni mtoto, lakini kesho utakuwa mtu mzima. Maanake ukiongeza ile sasa, birthday yako ni kesho, hakuna wasiwasi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanachangia hizo hujuma kwa watoto, hususan mambo ya tamaduni ambazo hazieleweki na mienendo ambayo haifai, na vile vile mambo kama haya. Kuna kitu kingine nitaitaja tu kwa sababu sitaki kuzungumzia, kwa sababu haya mambo ni mageni, hususan kwa jamii zetu, sio za Kiislamu, hata za Kiafrika. Kuna hii kitu inaitwa LGBTQ. Ushawahi kusikia hizo harufi? Nani ashawahi kusikia hizo? Huwa inamaanisha nini?
L stands for lesbianism, G gayism, B bestiality,
Aha. Aha. Aha.
T
Ati Q ni nini? LGBTQ. Unajua zamani tulikuwa tukisema LGBT, siku zikasonga ikaongezwa Q. Saa hii naona imeongezwa I na A, na bado tunaenda, hatujafika mwisho, bado zitakuwa ni nyingi. Saa hizi wale ambao wanaangalia hizo abbreviations, abbreviations ni kifupi LGBTQ. Kama alivyotuambia huyo, naona anajua L stands for lesbian, G for gay, B for bisexual, T for transgender, alafu kuna wengine wanaitwa intersex, alafu kuna wengine hiyo Q inamaanisha queer ama questioning. Na sitaki kuelezea kwa kirefu kwa sababu huyo ni mtu hajui jinsia, hajui kama yeye ni mume ama ni mke, yeye yuko tu, hajijui, is queer, hajielewi hata yeye mwenyewe, anajiuliza hata yeye mwenyewe, anajiuliza mimi ni mume ama ni mke, hajui. Na kuna watu kama hao. Hata hivyo, saa hizi hizo abbreviation, hata ikiandikwa LGBTQIA, mwisho inawekwa plus, kumaanisha hata hatujafika mwisho, bado tunaongezea. Maanake kuna wengine wanaitwa curious. Curious, nani anajua Kizungu? If you are curious, what does that mean? Eh? No? Yeah, curious ni mtu ambaye ana hamu ya kujua zaidi. Sasa kuna mtu jinsia yake is curious, hata yeye anataka kujijua zaidi. Hajui awe ni mume, hajui yeye ni mke, hajui, anataka is curious. Anaulizia mimi ni nini? Angawa nikikuuliza unaniambia ni mvulana, si ndio? Ile Ananiambia mimi ni msichana. Sasa kuna huyu curious anaulizia watu wengine mimi ni nini? Maanake hajui, yuko curious. Halafu kuna wengine wanaitwa asexual, na bado kuna pansexual, bado kuna gender non-conforming. Hizo zote ni abbreviation, mtakuja ziona, ndio unaona LGBTQIA+, maanake wako wengi. Hata hivyo, nimegundua katika context yetu, katika muktadha wa jamii zetu za Kiafrika na za Kiislamu, mtu akizungumza LGBTQ, kitu kinachoingia akilini ni mambo ya gayism. Hiyo ndio inaingia kwenye akili. Ati oh, sijui waume wanaoa waume wenzao, wanawake wanaoa wanawake wenzao. Hiyo ndio inaingia kwenye akili ya mtu. Hayo katika Uislamu hata hatufai kuwa tunaongea mambo kama hayo, kwa sababu hayatuhusu sisi kama Waafrika. Ndio zaidi, maanake nasikia kabla wazungu hawajakuja huku, hata Mwafrika alikuwa hajui shetani, alikuwa anajua Mwenyezi Mungu. Shetani ni kitu imeletwa, imekuja na wazungu. Mwafrika hakujua, aliitikadi kwamba kuna mizimu, sijui kuna nini na mambo mengine kama, lakini Mwenyezi Mungu alifahamu kwamba Mungu yuko. Kwa hivyo masala ya LGBTQ sisi kama Waislamu hayatuhusu sana, lakini tutakutana nayo tunapoendelea kukua, tutayasikia. Bado kuna mashirika yanafanya advocacy, watu hawa wakitetewa haki zao, na saa zingine hata Waislamu waliojikuta wameingia katika mambo kama haya. Na kuna msichana mmoja umuona kwa TikTok sana, nafikiri Msomali, huko sehemu za USA, United States America, anang'ang'ania sana mambo ya lesbianism katika Uislamu, na anasema mimi ni Muislamu na ni Msomali, lakini mimi ni lesbian. Tena kwa uwazi katika TikTok, mtandao ambao kila mtu atauona. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yamefika na huenda yakatufikia, na Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe ni mwenye kuingia katika mambo kama haya. Kuna nikirudi tena kuhusu sexual abuse, neno sexual abuse maanake huwa inahusu sana watoto wa kike na saa zingine watoto wa kiume. Inamaanisha taking advantage of another. The word abuse, A-B-U-S-E, opposite. Kuna neno use. To use ni kutumia kitu, isn't it? Misuse ni kutumia kitu makosa, isn't it? To misuse something. What about abuse? Ni kutumia kitu kwa njia isiyofaa. Hiyo ndio sexual abuse, ni taking advantage of one another. Kuna yule mtu ambaye hufanya hicho kitendo, kwa Kiingereza anaitwa sexual abuser. Abuser ni yule ambaye anafanya hiyo abuse. Na nafikiri katika watoto wadogo kuna watu wanaitwa molesters. To molest. Nani anajua hilo neno? Ashakusikia kwa Kiingereza to molest. Ni kushika mtu ambaye ni kushika mtu mahali hapafai. That is what hilo neno molest means. Na katika tafsiri ya kisheria za nchi ya Kenya kuna kitu kinaitwa sexual assault. Assault kimaana, nasikia mtu ameshtakiwa kotini na assault kwa amepiga mtu, ndio? Ukipiga mtu unashtakiwa na assault. Lakini sexual assault ni nini? Ni wakati umemuassault, pengine umeshika mahali mtu hapafai, na inakuwa mbaya zaidi, hususan ikiwa yule mtu hajafikisha miaka 18, ambao ndio miaka ya mtu mzima katika sheria za Kenya. Now, kuna neno lingine linaitwa exploitation. Unasema sexual exploitation. Hiyo ni nini?
Exploit. Hiyo sasa wale wadogo na nani alisema hajui Kizungu hapa? Exploit ni kufanya nini? To exploit something. Kimaana, nani hata wale above 18. To exploit, kwa mfano, tuingie katika uwanja wa madini kwa kama dhahabu. Dhahabu huwa inachimbwa kwenye mchanga. Sasa wakati wale wanaotafuta ile dhahabu wakiitoa kwenye mchanga, sasa ile wana exploit ule mchanga, wanauhujumu ule mchanga kwa sababu wanatoa dhahabu kwenye mchanga. That is exploitation. Ama unatoa kitu kwenye kitu kingine ambao kihaki ni kile kitu kikae kwenye kile kitu cha kwanza. So when it comes to sexual exploitation, is actually you are taking haki ya mtu kutoka kwake bila yeye kutaka. Maanake kuna neno consent. Nataka mlisikize hapa kwa makini, especially nyinyi wasichana. Consent kimaana, nani anaweza jaribu kabla sijasema? Consent. To consent, I consent, nakubali. Nikisema consent ni makubaliano. Na katika sheria za Kenya, kabla hatujaingia za Kiislamu, consent ni wakati katika mambo ya kingono lazima iwe ni katika ndoa. Hakuna mahali pengine msichana atakubali, ni katika ndoa tu. Kwa hivyo kama una boyfriend na tuna girlfriend, mmekubaliana huko, hiyo sio consent kisheria. Hiyo ni madhambi yenu. Consent ni katika ndoa, katika sheria za Kenya. Sijasema ya Kiislamu, kwa sababu ya Kiislamu is another level, tuko katika level nyingine, kwa sababu hata consent ya msichana katika Uislamu haiswihi mpaka itokane na yule walii. Kwa hivyo kuna mtu wa tatu aitwa walii, lazima aseme na kuozesha binti yangu, sawa sawa. Bila yule walii kukubali kwa msichana bado hakufai katika Uislamu, sawa sawa. Katika sheria za Kenya ambazo si za Kiislamu, watu wawili ambao over 18 wanaweza consent. Kwa hivyo consent katika sheria ya Kenya lazima itoke kwa mtu ambaye is over 18 years. Msichana wa 17 years hawezi kubali, utafungwa. Hawezi kubali. Sheria inasema hajui kukubali, hajui kukataa, hajui kukubali, wachana naye. Lakini wa miaka 18 anaweza kubali sheria ya Kenya, lakini sheria ya Kiislamu mpaka babake akubali ama walii wake. Sawa sawa. Hizo viwango tuziweke hivyo, tusije tukachanganyikiwa tukasema oh, na boyfriend wangu mara sijui na girlfriend wangu. Hakuna katika Uislamu, japokuwa katika sheria ya Kenya miaka ni 18. Chini ya 18 forget, usahau mambo mengi na usahau vizuri, kama hujasahau jisahaulishe. Now there is, nimezungumza kuhusu sexual exploitation. That is when katika sheria ya Kenya it's an offense kutumia mtu sexually ambaye hajafikisha miaka 18, na hiyo inaweza kumfunga mtu hata maisha. Unaweza kufungwa maisha, ukae jela maisha yako yote. Kwa hivyo it's that serious. Kuna kitu inaitwa sexual harassment. Harassment, to harass somebody, kizungu, to harass. Nani anaweza, kuna wale wa to harass, harassing somebody. Ni kushtua shtua watu. Na harass, yani pengine wewe ni mtu na ile jitu lina miraba minne, you are very strong, ukitoa msuli hapa unashtua mtu hivyo, that's harassment. Maanake na unaniogopa, sio? Naweza kataka kukupiga, utashtuka. So there is also sexual harassment. That is ni tabia yoyote ambayo Mtu anaweza fanya ambayo reasonably kwa namna fulani inaweza kuleta kitu inaitwa humiliation. Kwa hivyo harassment, kwa mfano, especially wale wako na walimu wasichana wakubwa, saa ingine mwalimu wenu si mzee kama mimi, ni kijana, kunaweza kuwa na chemistry kidogo, si ndio? Lakini ujue mwalimu ana mamlaka juu yako, ama ana uwezo, ama an uncle ama mjomba anaweza kuwa na mamlaka juu yako. Kwa hivyo ikiwa atafanya hizo advancement za kukutaka, ile ni hatia ambayo inaweza kuingia ndani miaka 20 mpaka maisha, ama kukugusa mahali. Kuna zile zinaitwa genitals. Unajua genitals? Genitals ni sehemu za siri, yes? Lakini sehemu za siri kisheria sasa ya Kenya inamaanisha si mbele si nyuma, si mbele si nyuma, mtu asikuguse huko. Hiyo ni territory ambayo inaweza fanya mtu akafungwa kuanzia miaka 20 mpaka maisha, akae huko jela miaka yake yote. Kwa hivyo hiyo ni sexual harassment ambayo kisheria ni makosa. Nimezungumzia kuhusu hiyo consent, kubali. Katika sheria ya Kenya, mtu ambaye hajafikisha miaka 18 hajui kitu. Sheria ina assume hawezi kubali, si mvulana si msichana. Kwa hivyo kulingana na Sexual Offences Act, wewe mvulana kama una 17 years alafu ushaanza kwenda na wamama huko wa 25 years, utafanya huyo mama, sheria inamfunga huyo mama, sio wewe, kwa sababu wewe bado ni mtoto. Hata kama 17 years, na ujue mwanaume wa 17 years huyo anaweza kuwa baba, kweli Rongo? Anakuwa baba huyo, lakini sheria ya Kenya inasema huyo ni mtoto na yule mwanamke ndiye atakayeshikwa na mkono mrefu wa sheria. Then there is a word intentionally and unlawfully. Nasema hivi, kuna jambo mtu anaweza fanya kwa makusudi na anajua sheria inakataza. Elewane hapo. Amelifanya akijua na anajua sheria hairuhusu. Kwa mfano, kuchezea mtoto ambaye 18 years and below. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anakuwa na coercive circumstances, kwa mfano mtu mzima akawa anaongelesha msichana ambaye hajafikisha miaka 18 kwa njia ya kumpenda, ile ni hatia. Kuzungumzia oh, sijui nini sijui nini, kwa njia ambayo inaweza kukushawishi na hujafikisha miaka 18, kulingana na sheria za Kenya ni hatia. Na hapa nataka tuelewane, sheria ya Kiislamu, ikiwa utaenda katika nchi ambayo ni ya Kiislamu, kuna kitu inaitwa age of majority ama umri. Kwa mfano, ukishakuwa wewe ni bale, msichana tunajua wamevunja ungo wakati gani? Msichana anavunja ungo sio akifikisha miaka 18, lakini hata miaka 13 anaweza kuwa mama, kweli Rongo? Miaka 13, lakini sheria ya Kenya ni mtoto. Sheria ya Kiislamu tuna balance, lakini hapa tunafuata sheria ya Kenya kwa sababu huwezi kusema mimi ni Muislamu ndio sababu nimefanya hivi. La, hapa tuko nchi ya Kenya, kwa hivyo una balance, una balance, una balance. You have to be extremely careful, kwa sababu nimegundua, sijui kuna bwana mmoja aitwa Saidi Chitembwe, alikuwa ni judge wa High Court, judge wa High Court nchi ya Kenya, na wakati huyu Chief Justice ambaye sasa hivi Chief Justice sasa hivi aitwa nani? Yule mama Martha Koome, isn't it? Wakati Martha Koome alichaguliwa kuwa Chief Justice, Saidi Chitembwe pia alikuwa kwenye hiyo interview, alikuwa anataka pia kuwa Chief Justice. Na Saidi Chitembwe namzungumza kwa kumtaja jina kwa sababu ni rafiki yangu, Ni rafiki yangu sana, na simzungumzi kwa ubaya. Kuna hukumu alitoa katika mahakama kuu ya Malindi, mvulana wa miaka 18, msichana wa miaka 17 wameletwa mbele yake, wamefanya hilo kosa, mnalijua. Sasa sheria inasema mvulana afungwe miaka mingapi? 30 kuendelea mpaka maisha. Saidi akafikiria akasema, kwa sababu yeye ni hakimu na yeye ametoka katika ile community ya Wadigo. Community ya Wadigo, hata msichana wa miaka 15 anaozeshwa, hata kijana wa miaka 17 anaozeshwa. Kiislamu si makosa, lakini kisheria za Kenya, my friend, utaenda utaozea jela, utaozea jela. Sasa Saidi akapiga hesabu akaona msichana amebakisha miezi 3 afikishe miaka 18, kijana amefikisha miaka 18 na miezi 2. Akaona hawa ni watu wa age moja hizo. Sasa akatoa uamuzi akasema ameachilia kijana, akamwachilia ile kijana. Sasa katika ile mkutano wa majaji wote wa dunia, huo uamuzi wa Saidi Chitembwe uliandikwa kama the worst judgment on earth, hukumu ambayo haifai kabisa dunia nzima, kwa sababu ameachilia kijana wa miaka 18 na miezi 3 kwa sababu ya kukaa na msichana wa miaka amebakisha miezi 3 afikishe miaka 18, ambao alipiga hesabu akasema msichana amebakisha miezi 3 alafu aingie umri wa kuolewa na kijana yuko hapa, situngoje tu. Akawaachilia, nendeni mkaoane huko. Lakini kulingana na tafsiri ya majaji wenzake wakasema huo ni uamuzi ambao haufai kabisa katika historia ya majaji. Lakini Saidi Muislamu bwana alifanya uamuzi kwa fikra ya community yake ambao inaruhusu mambo ya, lakini sheria za Kenya la hasha, sheria za kimataifa ndio kabisa. Kwa hivyo kuna hizo mambo, kuna sasa mtu afanya kitu akifikiria pengine ile utamaduni wao ama dini yake itamsaidia, lakini sheria ikishasema ni hivyo, lazima uwe mwangalifu. Then kuna kitu ambao wengi husema inaitwa rape. What is rape? Wanasema kuna jinsi Kiswahili. Kurape ni kufanya nini? Sema ni kushika msichana kwa nguvu. Kweli urongo? Hiyo ni tafsiri ya juu. Ukitumia nguvu ushike mtoto wa watu utafungwa. Lakini kuna kitu kina pia ni rape. Na hapa vijana munisikize, kwa sababu wengine mtafungwa hapa kwa sababu ya vikosa vidogo vidogo vya kijinga. Kwa mfano, msichana pengine mnasoma naye form 1, siku hizi ni class ngapi? Standard 8 ama grade 3, grade 9, pengine mko grade 9, amekuja kutembea kwenu, umeambiwa umuescort, ni jioni, giza laingia, umeambiwa umuescort na mamako afike kwao. Sasa umefika njiani, unajua msichana ni muoga, sio? Hawezi enda na giza. Sasa unamwambia sasa, wajua ndio nikupitishe hapa. Na sasa hiyo sasa mshafika mbali, lazima ukubali ndio nikupeleke mpaka kwenu. Sababu unajua msichana ni muoga, ataogopa kwenda kwao peke yake. Akikubali ujue utafungwa. Usiulize umefungwa na amekubali mwenyewe. Sababu umempa masharti ya kwamba ndio nikupeleke hapa palipobaki, kubali kwanza. Na yeye kwa sababu anaogopa giza la ingia, akakubali. Ukijikuta jela maisha yako yote, usiulize ilikuwa kuaje. Ni makosa yako mwenyewe. So that is what is called intimidation. Yaani umetumia njia ukamshtua ama ukafanya uoga uingie kwake ndio akubali yale ambayo unataka. Hiyo ni hatia ambayo inaweza kukufunga miaka 30 kuendelea huko juu. Force ndio hiyo tumesema, ukatumia nguvu hiyo pia, ama ukatisha. Na hapa nikisema, wajua makosa haya sio kwa wasichana, hata saa zingine huwafikia wanaume.
Ile vitisho, threat, ukatumia vitisho ama ukawa wewe una mamlaka, pengine wewe ni polisi, umeshika msichana wa watu, sasa ukamwambia ndio nisikupeleke mbele, fanya hivi na vile, pia hiyo ni hatia. Then na hii sasa pia ni nyingine, saa zingine mnasema rape ni kutumia nguvu. Kwa mfano, huyo kijana amemshtua asikupeleke mpaka ukubali, hiyo ndio rape kisheria, ni kama ambao ametumia nguvu, ijapokuwa hajatumia nguvu. Ama kwa mfano, kuna watu wengine hufanya kazi kwa shift, unafanya kazi usiku usiku, mchana ndio uko nyumbani, na pengine ana mke. Sasa saa zingine kutoka kazini kama saa 9 usiku ndio aingia nyumbani. Sasa ile mke pengine ndio asisumbuke kwenda kufungua mlango, akawa ameacha mlango wazi, ndio mume akifika aingie. Sasa nawe ni jambazi huko, ushajua ule mlango uko wazi, sababu mume ameachiwa aingie. Sasa na wewe jambazi huko kapita ukaingia. Sasa ile mwanamke akafikiri ni mumewe ameingia, akifikiria ni mumewe, kisha wewe ukaingia kwa kitanda, hapo utakuwa umefanya nini? Hajakataa, sababu akili yake amwambia ni mumewe ameingia, na kumbe ni mume mwingine. Sasa pale pia ile ni rape, na utaweza kufungwa maisha. Usiulize kwa nini umefungwa miaka yote hiyo na hakunizuia. La, sheria inasema ni hatia. Then kuna watu wengine, kuna maradhi mengine ambayo hutokana na haya mambo. Saa zingine watu wanajua ukimwi, inaitwa HIV AIDS. HIV AIDS ndio imevuma. Wajua sisi tulipokuwa watoto, HIV AIDS, kwa wale ambao hawajui historia yake, mimi nimesikia kwa mara ya kwanza 1985. 1985 mimi ni mtu mzima hivi. 1985 tuko 2025 sasa, sio? 1985 ni miaka mingapi tumepita? 40 years. Nani anajua hesabu ya haraka? 40 years ago. So 40 years ago ndio HIV AIDS tumesikia kwa mara ya kwanza. Kabla ya hapo kulikuwa na magonjwa mengine yalikuwa yakitokea ya zina, sijui yalienda wapi. Ilipoingia HIV hatuyasikii tena. Sasa hivi tunajua ukimwi, lakini kabla ya 1985 kulikuwa na magonjwa nikisikia sijui yaitwa kaswende, sijui yaitwa gonoria, sijui yaitwa kisonono, sijui yaitwa kinini, majina mengi, lakini saa hizi utasikia ukimwi. Na nimegundua ya kwamba hata wale wacha wananchi Waislamu, hata wale ambao hawataki kuzini, nasema sitazini. Hawazini kwa sababu Mwenyezi Mungu kakataza. Ni ukimwi wanaogopa, sio kuwa wanaogopa Mwenyezi Mungu, ambao sasa nataka tuweke another level. Zina tuikatae kwa sababu Mwenyezi Mungu kaikataza, sio kwa sababu unaweza pata ukimwi unaweza ukaja ugonjwa mwingine. Si juzi kulikuwa na corona. Corona iko wapi sasa? Hakuna mtu ana mask hapa sasa hivi. Na ilikuwa ukienda bila mask washikwa hapa. Kwa hivyo magonjwa huja yakaenda yakaja mengine. Kwa hivyo masala ya zina tuikatae kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema, ashakupa red card. Nasikia ukionyeshwa red card kwa football unafanya nini? Unatoka uwanjani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiinua red card, usilete visababu vingine, ukimwi sijui nini na mambo kama hayo. Then there are other situations ambazo sexual assault yaweza tokea. Sasa kuna walenga wasichana wale ambao ulala mpaka unajisahau, shikwa na usingizi unalala, hata unaweza geuzwa tu hivi kama mutura kama sausage. Yaani usingizi umekushika hata hujijui, hujui umelala wapi, hujui uko wapi. Na hii hutokea na vijana wengine hutake advantage. Ujue ya kwamba mtu akifanya hivyo bado ni hatia, lakini sheria Haifanyi kazi mpaka iwe push. Sheria iko kwenye vitabu, kwenye makaratasi, lakini sheria kwa mfano ndio ifanye kazi lazima ureport. You have to report number one. Na katika hizi kesi za sexual assault, zaidi ya kuripoti kwa polisi, sio kwa mzazi ama nani, lazima ombi iwe hapo. Then there is also the police form inaitwa P3. Na hii ni muhimu pia mjue kwa sababu iko unajaziwa na lazima kuwe na report ya daktari kuthibitisha kitendo hicho kimefanyika. Ndio ile mtu usiporipoti hakuna mtu atafungwa. Sheria itakuwa nzuri, yasema hii ni hatia, lakini hakuna mtu atafungwa kwa sababu lazima mambo fulani yafanyike. Pia nimezungumza kuhusu kulala. Kwa hivyo unapolala ulale ukiwa macho, especially kama kuna watu wengi. Na kuna kitu kinaitwa incest. Incest ni uhusiano baina ya mtu na familia yake, mtu wa karibu sana. Uislamu unakataza moja kwa moja. Baba haezi muingilia binti yake, wala mama hawezi ingiliwa na kijana wake. Ile inaitwa incest kwa kisheria ama kwa lugha ya Kiingereza, uhusiano ama mtu na dada yake. Lakini katika ulimwengu tulioko sasa ni wazi ya kwamba incest imefika kiwango cha hali ya juu sana. Pengine sisi Waislamu kidogo haya mambo hayajatufikia, lakini tujue mazingira ambayo tumo sio ya Kiislamu. Bado kuna mambo mengine lazima tuyajue na tujihifadhi kutokana nayo. Kwa hivyo wasichana kwanza wale wanapenda kula sana, mtu anaweza kukuwekea kitu kwa juisi ukajikuta umelala na uko kwake, utalaumu nani sasa? Juisi ni tamu, lakini uangalie wapi unaikunywa na nani anakunywa. Sawa? Ama peremende, unaweza kujikuta umepewa kitu kumeza, ndio hapo unakuwa unconscious. Ama vitu vingine vya kulevya, wengine nafikiri hivi bado havijaingia sana katika Waislamu kama pombe, lakini nimegundua vijana wa Kiislamu wengi huvuta bangi. Na mtu hapa anavuta bangi? Ah, sawa, usivuta. Kwa hivyo kama kunao wanavuta, kuanzia leo weka azma kwamba sivuti tena ama hutaigusa. Na pia hapa saa zingine vijana wadogo siwalaumu sana. Wakati nilikuwa mwalimu, kuna system moja ya kufundisha ilikuwa ikitumiwa huko wakati wa alikuwa anaitwa Usman Dan Fodio huko West Africa. System inaitwa mulazama. Mwalimu anajua wanafunzi wake hata wanalala wapi, hata wanakula nini huko nyumbani. Waweza kuta mwanafunzi alala darasani, kumbe kwao hakuna kitanda. Kwa hiyo unampiga huku, kumbe kwao hakuna kitanda. Ama wanalala kwa shift, pengine analala na brother yake ama wasichana wawili, mmoja yuko juu kitandani. Sasa huwa ana mpaka asubuhi yajifinyilia kule pembeni ndio asikojolewe, si ndio? Haya mambo yanatokea. Sasa wewe mwalimu akija darasani uone anasinzia, saa nyingine unamchapa. Kwa hivyo ni jukumu la mwalimu kujua huyu mtoto kwa nini anasinzia. Unaona? Sasa nilifanya bidii nikaenda kwa mmoja nyumbani kwao. Kijana mmoja miaka 15 hivi, yuko form 2 wakati huo. Kufika nyumbani nakuta babake na mamake wameketi, Waislamu, wanashtua. Unajua kushtua? Ni bangi yazunguka hivi. Baba na mama. Sasa huyu mtoto, baba anapiga pafu, anampa mama. Sasa mtoto akija darasani si anasinzia tu, sababu kama maisha ni haya nyumbani. Kwa hivyo saa zingine siwalaumu sana wa vijana, saa zingine matatizo yako juu kidogo. Kwa hivyo kama una mzazi ambaye anashtua, mwambie yule bwana alizungumza leo msikitini, wewe ni mzazi wangu, lakini achana na hiki kitu. Unaweza mshauri hata mzazi wako. Kwa hivyo influence ya vitu kama hivyo pia inaweza fanya mtu akawa Vulnerable, akawa amejiexpose katika mambo ya sexual assault. Alafu kuna watu wako impaired mentally. Kuna mtu amezaliwa lakini ni punguani, tunasema ni mtu punguani. Ujue sana sana vijana, ukakuta pengine msichana ameachwa kwao ni punguani, wachana naye, ni hatia kumwingilia, utafungwa ati kwa sababu hakuzuii na unajua hana akili timamu, utafungwa bure. Kwa hivyo mambo kama unachunga. Then tumesema katika tafsiri ya sheria za Kenya ama inaitwa Sexual Offences Act, genital organs ni sehemu zozote za mbele za nyuma, mtu asikuguse hapo, hata kama ni mvulana, hata kama ni msichana, those are private parts. Alafu tukasema sexual assault lazima kuwe na kuingiliana, hiyo ndio inakuwa sexual assault kisheria. Ama mtu ame attempt lakini hakufaulu, amejaribu lakini hakufaulu, pia hiyo ni hatia yaweza kufanya mtu akafungwa. Then kuna kitu inaitwa defilement, na hii imekita sana katika mahakama zetu. Defilement ni nini? Any idea? Tumezungumza rape kwa kifupi, tumetaja sexual assault, tumezungumzia kuhusu exploitation. By the way, defilement ni nini? To defile kimaana ni kama kuchafua ama kunajisi. Kitu ambayo inakudefile ni kitu ambayo inakutia uchafu. Kwa mfano, mkojo ukigusa inakunajisi, sio? Ni najisi. It defiles you, inakufanya wewe mpaka ukachukue udhu tena huko. Kwa hivyo defilement kimaana ni kuchafua, lakini kimaana ya kisheria ni kuingilia mtoto ambaye hajafikisha 18 years. Na hiyo kwa mfano mtu akadefile mtoto wa mpaka 11 years, mahakama ama judge hana hiari, lazima amfunge maisha. Sawa? Mtoto ambaye hajafikisha miaka 11, saa hizi vile sheria ilivyo, hata jaji hawezi kukusamehe. Akikusamehe ndiye ata makosa, lazima afunge huyo mtu miaka ya maisha yake yote, life miaka. Defilement kwa mtoto ambaye hajafikisha 11 years, na akifikisha 12 to 15 years, mtu lazima jaji amfunge zaidi ya miaka 20. Lazima jaji hana hiari sasa, lazima kupige kalenda 20 kama umechezea mtoto ambaye ni 15 mpaka, I mean 12 years mpaka 15. Ikiwa ni between 16 years mpaka 18, lazima miaka 15 huyo mtu afungwe. Hiyo ni sheria sasa vile inavyosema. Hata hivyo, kuna kitu inaitwa, kwa mfano, umepelekwa mahakamani kwa makosa kama haya, kuna namna pengine unaweza kujitetea ikiwa kuna wasichana wengine ana miaka 17 lakini mkubwa kabisa anakaa miaka 25. Kisha ukimuuliza umri wake anakwambia niko 25 years na yeye yuko 17. Sheria itakushika, lakini unaweza kujitetea useme aliniambia ama ulifikiria ama uli itikadi kwamba miaka amepitisha ile ya watu wazima. Hata hivyo, haya haingilii kwa Uislamu, sababu pale mwanzo tulisema ya kwamba consent ya msichana lazima iwe imepita kwa walii, sawa? Lazima ipitie kwa walii, na walii ni babake ama mtu wa aina hiyo. Then by the way, what is tourism? Tourism ni utalii, sio? Kuna kitu kisheria inaitwa sex tourism, child sex tourism. Ati utalii wa kingono wa watoto. Huo ni utalii gani? Wale wamekaa kule sehemu za pwani, kuna wazungu huja na wamama wenyewe ndio kuwapatia wasichana wao wadogo wakitafuta pesa. Sasa Anakuja anajua kule Mtwapa, unajua Mtwapa kuna wanawake hupeana wasichana wao wadogo kwa wale wazungu, yapewa pesa, wasichana wanachezewa na wazungu. Hiyo inaitwa child sex tourism na ni hatia na mtu anaweza kufungwa nayo. Na pia haya mambo mtayaona pengine tokea. Kuna kitu inaitwa child prostitution, ukahaba wa watoto. Huu hufanyika sana mahali kuna vita kama kule DRC, Congo, utasikia kuna vita. Kwa hivyo watoto wengi huwa pengine wamepoteana na jamii zao, na mambo haya hufanyika hapa na pale. Hapa hatujafikia hicho kiwango, lakini hatuwezi sema hatuwezi fikia mambo kama haya. Then nitazungumza nikimalizia, nafikiri nilikuwa nimetoa mpaka 10:30 mpaka 12:30. 11:40. 11:40. Maybe about another 20 minutes naweza kuzungumza, alafu nitaruhusu maswali. Child prostitution, mtu yoyote ambaye sasa hapa niko kwenye ukahaba wa watoto, kwa sababu the most notorious people saa zingine hapa ni wazazi, hata si watoto. Utakuta mzazi anaweza peana mtoto wake akafanyiwa ukahaba ili apewe pesa, hususan wale ambao kuna area za wazungu, na sitaki kutaja Mtwapa tena, wale ambao wanajua Mtwapa, na sisemi msitembee Mtwapa, ni mahali pazuri, lakini mambo haya utakuta yanaendelea, lakini wazazi ndio wanapeana wasichana wao ama watoto wao. So mtu yeyote ambaye anafanya hivyo anastahili kufungwa, ima awe ni mzazi ama mtu yeyote. Then mtu yeyote taking advantage. Kwa mfano, saa zingine mtaanza kutafuta kazi mkimaliza shule, ukienda kutafuta kazi, mtu anakuahidi kazi, lakini anakuambia kabla sijakupa kazi ABCD. Pia ile ni hatia ambayo mtu aweza fungwa miaka 10 na zaidi. Ama vile vile kuna kitu na hiyo hufanyika hususan wasichana ambao hawajakomaa sana kiakili. Apewa pesa, ana rafiki yake humpa pesa, hana wasiwasi, sinazo nakupa, lakini mwishowe haya. Kwa hivyo pia hizo ni hatia. Ukapewa pesa, hujafikisha miaka 18, kisha ukakubaliana, pia ile ni hatia kwa yule anayefanya hivyo. Wewe sheria huenda isikupate, lakini unamfanya mwingine anaingia katika mkono wa sheria. Then kuna kitu inaitwa pornography. Pornography ni nini? Ati? Hebu toa sauti. Ongeza sauti. Pornography. Watu wako uchi, movie ama sinema ama haya sawa. Pornography nafikiri ni kitu kama hiyo. Nafikiri naona na idea. Siku hizi by the way, nani hapa ana simu yake smartphone hapo? Wale wako na smartphone. Juzi niko wakati nilikuwa nikifundisha, nilikuwa haziruhusiwi simu katika shule. Sasa hizi zinaruhusiwa, lakini ziko. Utakuta tu ziko pale darasani, kuna vijana wanachat, mwalimu yafundisha pale, eh? Lakini vijana wanachat huko chini chini. Kwa hivyo simu sijui, maanake kwa fikra yangu hata sijui kwa nini zinakatazwa. Unajua saa zingine ukikataza kitu ndio watu wanakuwa na hamu ya kukitumia. Kwa mfano mwambiwe nyinyi mkae hapa lakini msiguse hiki kitu. Anayesema hivyo akitoka pale, ile hamu ya kukigusa itakuwa iko hali nyingine, inaingia inakuwa ya juu zaidi, kwa sababu uliambiwa usiguse. Na hiyo ni tabia ya binadamu yote. Kwa hivyo pornography ni kitu ambao katika sheria ya Kenya ikihusu mtoto ni marufuku, na inaweza kufanya mtu akatumwa jela miaka 7 kuendelea. That's pornography.
ama kuchukua picha za mtoto ima awe katika hali ambayo hajajistiri akiwa uchi, pia hiyo inaingia katika pornography. Alafu kuna sexual communications with a child. Sisi watu wazima lazima tuchunge namna tuna relate na watoto. Lazima tutumie maneno ambayo yana utaratibu, yasije yakavuka mipaka, ikawa unaelezewa lakini yale maneno si mazuri sana. Ile pia ni hatia kwa mtu mzima kuzungumzia sexual communication na mtu ambaye hajafika miaka 18. Nilizungumzia kuhusu incest na incest hiyo uhusiano wa kingono baina ya mtu na mtu wa karibu wa familia yake, ima baba na msichana wake, ama mama na mvulana wake, ama mtu na brother yake na sister na kuna ama pia mtu na nyanyake, ama babu na mjukuu. Haya mambo yako sana. Kisheria hiyo inaitwa incest na inaweza kumfunga mtu zaidi ya miaka 10, more than 10 years, kwa sababu ya incest. Na kabla sijamalizia, nataka kuna kipengele ambacho kimo kwenye hii katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka wa 2010 ambayo inasema kila mtoto, na nikisema kila mtoto ninamaanisha yule hajafikisha miaka 18, ambao naona wengi ndio tuko hapa. Kipengele 53 kinasema every child has a right to a name and a nationality from birth. Kila mtoto ana haki ya kupewa jina. Wewe unaitwa nani? Eh? Abdul Wahab. Haya, na wewe? Eh? Na wewe? Salim. Na msichana mmoja waitwa nani? Eh? Fatma. Na wewe mwingine? Zainab. Naam, nilikuwa nataka tu kuangalia kama kila mtu ana jina. Kuna mtu ana jina hapa? Tumpe. Haya, sasa kwa sababu kesho nyinyi mtakuwa wazazi, hapa katiba inasema kila mtoto ana haki ya kuwa na jina, lakini sasa mimi nawaambia ya kwamba kila mtoto ana haki ya kuwa na jina nzuri. Usiite mtoto Kombo, usiite mtoto Majuto, usiite mtoto Shida, Tabu. Mwite Zainab, nani Hassan kama mimi Hussein. Kwa hivyo wakati utakuwa ukimpatia mtoto wako jina, umpe jina nzuri, kwa sababu katiba inasema kila mtoto ana haki ya kuwa na jina. Lakini sasa kule kama kule Coast utasikia mtoto aitwa Shida, Masumbuko, mwite Bahati ama mambo mazuri kama hayo. Kwa hivyo mtoto ana haki apate jina nzuri, na kwa vile kesho nyinyi mtakuwa wazazi, mpatie watoto majina mazuri. Nationality ni taifa. Nationality, mtoto anapozaliwa hafai kukaa bila kuwa na taifa lake. Sisi sote ni Wakenya, pengine kama umetoka nchi nyingine, ni haki yako kuwa na taifa lako. Na pia kuna kitu katiba ilisema, to free and compulsory basic education. Hapa lazima kila mtoto asome. Pengine ukiona mwalimu akikuchapa usione anafanya makosa, wacha akuchape, kwa sababu saa hizi elimu inatakiwa iwe bure na iwe ya lazima, lakini sio elimu yote, ni ile basic, ile ya 1 plus 1, ile ya uwe ukiangalia unaweza soma, hakuna kuulizia. Then katiba pia inasema to basic, every child has a right to basic nutrition, shelter and healthcare. Kwa hivyo watoto wote wana haki ya kupata chakula kinachofaa. Kwa hivyo kama hujakula chakula kinafaa, usimuitishe mama, pia serikali itishe. Nenda kwa chief, useme sijakula biskuti, na mimi nataka biskuti. Hivyo ndio maana ya katiba ilivyo. Ilikusudia kwamba watoto wawe wanapata chakula kizuri, Nzuri, lakini hili jambo bado halijatimia. Pengine hapa kuna wengine hawakunywa chai asubuhi. Hata kama ulikunywa, pengine hata si ya leo, ulikuwa na arrears jana hukunywa, juzi. Sasa ukinywa chai leo, lakini ni ya juzi. Lakini katiba inasema basic nutrition, manake lishe ambalo linafaa. Na basic nutrition hapa inatakiwa watoto wapate chakula ambacho kiko balance, pia shelter na health. Shelter ni nini? Shelter makazi, isn't it? Maskani za kukaa. Sio katiba inalinda wewe usikae nje, usiwe unalala huko. Kuna wale wanaitwa street children. Hili neno halifai sasa, kwa sababu kuna serikali zinaitwa county government za mitaa zinatakiwa ziangalie hao watoto ambao wanakaa mitaani, wapewe mahali pa kukaa. Ni haki yao kukaa mahali ambapo wamehifadhika. Kwa hivyo saa zingine wale wanazunguka huko, nafikiri wao wanataka, maanake kuna makazi ambayo lazima yatolewe na serikali za mitaani. Mambo ya afya nafikiri hiyo ni wazi, na vile vile every child has a right to be protected from neglect. Mtoto yoyote ana haki ya kuangaliwa ili asije akaachiliwa. Lazima awe kuna mtu anamwangalia kisheria. Na pia kuna zile harmful cultural practices. Kuna tabia zingine za kitamaduni hazifai tena, hazifai, hazifai. Na pia hapa kuna Mjaluo, kuna Mjaluo hapa ama Mteso, kuna Mteso. Najua wale ndio hawatahirishi wavulana. Najua neno kutahirisha kimaana ya Kiislamu ni kutakasa ama kutoa uchafu, kitu kiwe kisafi. Lakini kimaana ya Kiafrika kutahirisha ni kufanya, inaitwa initiation, yani kufanya mtu alikuwa mdogo sasa ameingia ukubwani, ni kama alama, wewe sasa si mtoto tena, wewe ni mtu mzima, sawa. Sasa kama wao Wateso, Wajaluo wengine najua hawatahirishi unless wameingia katika Uislamu, kwa sababu Uislamu lazima, sawa, lazima utahiriki uwe msafi. Kwa hivyo kuna hizo cultural practices. Kwa mfano wewe ni Mjaluo, huko hawatahirishi, umekuwa Muislamu, lazima utahirishe. Kubaliane hapo. Haya, kuna violence, nilisema hujuma, watoto lazima wahifadhiwe na violence. Kama babako na mamako wanapigana huko nyumbani, waambie wasikuhusishe. Waambie wapigane huko, lakini wasikuhusishe wewe. Vita ni vyao, si vyako. Sawa sawa, lakini kwa lugha nzuri waambie sasa vita, mama baba, msipigane, mambo kama hayo, kwa sababu mtoto ana haki kukaa mahali pana amani ambapo hahujumiwi. Ama inhuman treatment and punishment, mtoto hafai ku. Kuna mwalimu mmoja siku hizi mnapigishwa magoti kule shuleni ukichelewa, eh? Haya, sawa, tusisemi mwalimu anafanya vibaya, kwa sababu saa zingine pia nyinyi ni wajeuri, kwa hivyo mnachelewa na unajua uliamka, mnakaa tu huko barabarani, alafu unachelewa, unaingia, mwalimu ashaanza kufundisha, akwambia piga magoti huko kwa kona huko. Okay, kwa hivyo saa zingine kuna zile inhuman treatment. Sisi wakati wetu ulikuwa unaambiwa uzunguke hivi kidole mpaka kichimbe shimo hapo. Unazunguka hivi unaweka kidole chini mpaka kichimbe shimo. That's inhuman, hiyo haifai. And then kuna hazardous and explosive labor. Kuna kazi zingine watoto hawafai kupewa kwa sababu zina hatari ndani yake, hata huko manyumbani. Nani anajua kuwasha gas ile ya kupika? Kama hujui usiende kujaribu, yaweza lipuka. Sasa kama ni mtoto wangu sikupi hiyo kazi mpaka uwe mkubwa kidogo, ili isikuchome, kwa sababu hiyo kuna hatari ndani yake. Haya, then mtoto pia ana haki ya parental care and protection which includes equal responsibility. Hapa Hususan kwa watoto wa kike, kuna masala ya maintenance ya mtoto. Maanake nimegundua hata huko sehemu za Mombasa, mimi huangalia kesi za watoto katika mahakama sana sana. Kule Mombasa kuna mahakama inaitwa Tononoka Court, mahali inaitwa Tononoka. Sasa ile mahakama inashughulikia swala la watoto peke yao, lakini nimegundua watoto ambao mama zao ni wasichana wa Kiislamu, amemzaa nje ya ndoa, lakini anaenda kushtaki yule mume hamwangalii mtoto. Umemzaa tuko na maboyfriend wako, huyo mtoto boyfriend si mume yule, alafu unampeleka kotini ati alee mtoto, kwa sababu hapa sheria inasema every child has the right to parental care and protection, which includes equal responsibility of the mother and father to provide for the child whether they are married to each other or not. Wewe unausahau Uislamu, unaangalia mambo yasiyokuwa ya Kiislamu, na hivyo ndivyo wanawake wengi wa Kiislamu nimeona wanatumia hii sheria kuwalazimisha wanaume ambao hawakuwaoa lakini walizaa nao ili kuwalea wale watoto. Na kwa vile hii ni sheria ya Kenya, unakuta mume amelazimishwa kutoa maintenance ya mtoto ambaye hakuwa ameoa yule mama. Kwa hivyo hili kama Waislamu lazima tujichunge nalo, na ni rahisi, it's very easy. Usikubaliane na mume mpaka apewe wewe na walii wako. Nani hana walii hapo? Baba, babu, si wako. Hakikisha huyo mume amepewa na huyo walii. Hiyo inasuluhisha hilo tatizo la kuwa na watoto ambao wako nje ya ndoa, kwa sababu japokuwa tunajizuia kuwaita wanaharamu, sema kitendo ndio haramu, mtoto si haramu, lakini ni wanaharamu. Hata tusipowaita wanaharamu, wana sababu wale, nani anajua math? If you multiply negative 1 times 1 ni ngapi? Negative 1 times 1, what's the answer? 1 times 1 is? Haya, negative 1 times 1? Negative 1, yes. Kwa hivyo if you multiply a negative number with anything, the answer will be negative. Kwa hivyo kama jambo lina makosa, hata ulibembeleze, ulibembeleze. Zamani walikuwa wanasema si wizi ni magendo. Wizi ni magendo, ni wizi. Ni jina tu najaribu kulipamba. Ati si wizi ni magendo. Ni madili na ni wizi. Hakuna deal, ni wizi. Kwa hivyo mtoto ambaye yuko nje ya ndoa, la kwanza unamkosea huyo mtoto. Na mimi wasihi sana wasichana, usikubali. Hata afadhali ufe sasa. Nataka kuchukua huo msimamo mkali kabisa. Kwa sababu huyo mtoto unamkosea. Unamkosea. Ndio utamzaa, babake hakukuoa, lakini sasa huyo mtoto atakuwa, tutajaribu tusimuite mwanaharamu, lakini tunajua alizaliwa na kitendo cha haramu. Na tumesema negative times a positive is still a negative. Atakuwa ni kijana shababu mzuri, lakini kule alikotoka alizaliwa nje ya ndoa. Hilo halitatoka mpaka siku ya Kiyama. Wewe unataka mtoto wako asimame siku ya Kiyama akiwa ni mwanaharamu? La, anza mapema kumstiri huyo mtoto. Na unaanza saa hii kabla hujaolewa, unaweka nia, sitazaa mtoto nje ya ndoa, ana nyinyi wavulana. Make it a point. Usizalishe msichana wa mtu kabla hujamuoa, nenda kwa babake. Sawa? Na nafikiri maustadhi mwahimize wazazi wazifanye zile ndoa ziwe rahisi, kwa sababu ndivyo Mtume wetu alivyofanya. Maanake tukizifanya ngumu, zina inakuwa rahisi. Tukifanya ndoa rahisi, zina inakuwa ngumu. Kwa nini ukazini na unaweza na kitendo ni kile kile? Nafikiri nikimalizia, kwa hivyo hili swala la Hii katiba kwamba mtoto ana haki kwa baba na mama, ima wameoana ama hawakuoana. Hii nataka tujichunge nayo sisi kama Waislamu. Hii ni sheria ya Kenya na kidogo ina undermine, kwa sababu tunataka watoto wote wa Kiislamu wawe wamezaliwa katika ndoa na tutakuwa tumewastiri, si leo, si kesho, si siku ya Kiyama na huko kwingine. Then mtoto hawezi kuwa detained. Kuna mtu hapa hawezi kuingizwa cell ya polisi. Najua cell mahali wafungwa wanaingizwa na polisi. Na pia kuna usitamani kuingia. Kwa hivyo mtoto hafai kuingizwa cell pamoja na watu wakubwa, lazima aangaliwe. Kama ameshikwa na polisi, pengine kuna matatizo yametokea, anawekwa mahali ambapo panafaa, mahali ambapo hakuna watu wakubwa. Na mwishowe, a child's best interests are of paramount importance in every matter concerning the child. Wakati swala limehusu mtoto limefika mbele ya mahakama, kuna hiyo kitu inaitwa best interest ya yule mtoto. Kwa mfano, mtoto awe mzazi wake ni hao wa kushtua, na nikisema wa kushtua, pengine wazazi wanafanya mambo ambayo hayafai, ni walevi, wanakunywa pombe, na nitataja miraa kwa sababu wengine wanakunywa hata hiyo muguka. Unajua saa zingine maustadhi kidogo tunabembeleza hawa wazazi wetu, na wanakula muguka, miraa, masigara mbele ya watoto. Haifai. Hata kama mzazi anatumia, mwambie kuna mzee leo amezungumza, anasema haifai, na nasisitiza haifai, sawa. Na lazima sasa tuanze kuwaambia hata kwa mimba, kwa sababu hili ni jambo ambalo lime undermine Uislamu from the bottom, na ni jambo ambalo ni rahisi. Rahisi. Sasa naona vijiji kama huku kwangu huku Rironi huku, sasa muguka umeanza kuingia, kitu ambacho ilikuwa haijulikani kabisa. Sasa next time tutakuwa tunazihalalisha ama tunaogopa kusema ni haramu, na tunajua kwamba hazifai. Kwa hivyo, kwa mfano wazazi ambao wana ulezi kama huo, saa zingine ikiwa mahakama itasikiza mambo ya ulezi wa yule mtoto, interest ya mtoto huwa inaangaliwa ni wapi ambapo anaweza kaa bila kuona mambo mengine kama hayo, na anaweza peano akafanya adoption ama apewe familia nyingine kaeni na mtoto atoke kwa yule mzazi. Pengine mzazi ni mlevi kupindukia na hawezi kukaa na mtoto. Na hatimaye tumesema mtoto inamaanisha binadamu ambaye hajafikisha miaka 18. Kwa hayo na hayo mengi nimezungumza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuma kuna swali ama
Haya, nani ako na swali?
Swali huko fulana jana pia.
Nani ako na question?
Swali kulingana na haya mzee aliyazungumza, na mahala labda pengine.
Haya, kuna swali ama mimi niwaulize maswali? Niulize. Haya, wewe unayesema niulize. Haya, swali la kwanza umesema nini? Defilement. Kuna neno defilement nilizungumzia hapa. Unaikumbuka? Nilisema nini? Yeah, defilement ni kunajisi mtoto mdogo ambaye, na mtoto ni ambaye hajafikisha miaka.
Mashaallah.
Saa zingine ni mkubwa lakini under 18 inakuwa ni defilement. Rape tukasema ni nini? Na? Yeah, rape tulipatia maana ndefu kwa sababu wengi hufikiria rape ni Kwa nguvu, lakini tukasema hata ukitumia hila, ujanja ujanja, wati msichana ati utaki kumuescort mpaka kwa hiyo ni rape bado. Ukawa wewe umepenya, ameacha mlango wake wazi, wewe umeingia, hiyo bado ni rape. Kwa hivyo rape tumeipatia hiyo maana pana. Haya, kuna nini la mwisho? Kitu gani nimezungumzia? Tumezungumzia kuhusu child sex tourism. Tumesema child sex tourism ni?
Mtoto anapeana kwa tourist
Yeah, very good. Wale jamii zingine wewe nimeona umesikiza.
Eh.
Wanapeana kwa watalii. Watalii saa zingine wana pesa. So mzazi anakuwa tempted kupeana msichana wake pengine yuko 15 years ama 17 years kwa jizee kama mimi mtu wa 70 years naenda na msichana mdogo. Hiyo ni makosa na ni hatia. Nafikiri kwa hayo machache yangu imeishia hapo.
Haya, nani yuko na swali? Umeona kumbe mlikuwa mnasikiza kwa makini.
Haya, uliza. Hebu toa sauti. Simama alafu toa sauti.
Simama wewe. Simama. Muislamu.
Ati mtu mkubwa aoe mdogo. Nani atamjibu? Na mtu mkubwa unamaanisha nani? Eh? Mwanaume. Nafikiri tumesema ya kwamba as long as pengine msichana is over 18, hata msichana awe na miaka 18 ni mtu mzima huyu. Kwa hivyo hata akiolewa na mtu wa miaka 70 hawajavunja sheria. Hata wewe ukiwa na miaka 18 pata kinyanya cha miaka 60 hujavunja sheria. Haujavunja sheria. Shida ni mmoja awe hajafikisha miaka 18. Kwa hivyo miaka 18 ndio kiwango cha sheria ya Kenya. Sheria ni ya Kenya, sijasema ni ya Kiislamu. Haya.
Ama kama huwezi kuuliza unaweza andika pia.
Kwa hivyo as long as you are over 18, sheria haiwezi kukupata.
Andika karatasi tumpatie. Kama unaona ugumu kuuliza, andika karatasi. Mpatie tuulize. Bado.
Haya, nafikiri hiyo swali ni nzuri. Wanauliza kuhusu kwa Kiingereza tuite premarital sex, yaani kuingiliana kabla hawajaoana. Ikiwa watu wawili wana miaka zaidi ya 18, sheria ya Kenya haijawazuia, sheria ya Kenya hii. Kwa hivyo watu ambao wako over 18 hao ni watu wazima, wafanye ngono zao huko, hawakuoana, sheria hiyo hakuna polisi atawashika. Lakini Uislamu, my friend, Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukitaka kuingilia msichana hata usiende kwake, nenda kwa babake, usimwambie yeye, asije akakubali kabla hujafikia babake, nenda kwa babake. Sawa? Na hapo ndio nataka mshikilie hapo. Haya, la ziada. Kwa hivyo haya.
Hapana swali bwana.
Nataka kuwasaidia kuuliza swali kwa sababu okay, kwanza tukubaliane sisi wote hapa ni Waislamu. In as much as we are guided by sheria ya Kenya, kwa sababu tunaishi Kenya, bado sheria ya Uislamu inatufunga. Swali kwa mzungumzaji, kwa mfano kuna kijana na msichana wa miaka 17, tunakubaliana sheria ya nchi abadan katani imekataza, lakini sheria ya Kiislamu haijakataza. Au katika jamii ya Kiislamu, how do we mitigate such a situation? Kwa sababu nia ya Uislamu ni kuzuia zinaa.
Haya, tunasema ya kwamba if something is not denied does not mean it is allowed. Nani anaweza tafsiri kwa Kiswahili? Nimesema if something is not denied does not mean it is allowed.
Inaruhusiwa.
Haya, kimaana ni kwamba ukiona hukukatazwa kufanya kitu haimaanishi umeruhusiwa. Ama namna gani? Kwa mfano sote hapa na pia hapa ni Kamango hapa, sio? Kuna club ama bar. Isn't it? Kitu gani kinatuzuia sisi tusiingie hiyo bar na kila mtu apige chupa yake moja? Kuna polisi atatushika ama chief? Hatujakatazwa, lakini haimaanishi hiyo pombe inaruhusiwa. Ndio sababu hatukunywi. Sisi hata klabu ifunguliwe hatutaingia, tutaipita. Hatujakatazwa, lakini hatuta. Kwa hivyo lazima una balance Uislamu na sheria za Kenya. Sheria za Kenya zinaruhusu pombe ruhusu, wanasema hata kuna hilo neno wanasema kuna pombe halali na pombe haramu. Wewe mtoto wa Kiislamu, hakuna pombe halali. Pombe yote hata kama ni White Cap ama ni Tusker ni haramu. Hata kama ni whisky ni haramu. Kwa hivyo hiyo lugha tunasikia huko kwenye mitandao ati kuna pombe halali na pombe haramu, hiyo sio yetu, ni ya huko. Are you together? Kwetu pombe yoyote ni haramu. No debate. Hiyo hata tusizungumze. Haya. Kwa hivyo we balance. Sisi hatufanyi mambo yetu ndio tusiende jela. Nataka kumalizia sasa, namalizia. Hatufanyi mambo yetu ndio tusiende jela ama ndio serikali ya Ruto itusifu. La, sisi tunaitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Hilo lazima tuweke hivi na tukubaliane kwamba mambo yote tutakayofanya, tutakayokataza, ambao hatutafanya ni kwa sababu tunatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, sio jela tunaogopa. Jela tunaweza kufungwa, lakini hatutafanya hayo kwa sababu kwanza tunamtafuta Mwenyezi Mungu na tunataka siku ya hesabu tupate hesabu zetu zikiwa laini. Are we together? Ati? Wakahonga. Okay. Mambo ya kuhonga polisi utawahonga, yes. Lakini Mwenyezi Mungu utamuhonga. Eh? Tuseme umefanya kosa, hata pengine umemtia huyo msichana wa watu mimba, bado utaikuta huko mbele. Kwa hivyo nimesema hii ndio mwisho wangu sasa. Katika yote tunayofanya tumuogope Mwenyezi Mungu na tufanye kwa sababu yake, sio sababu ya katiba. Anything else?
Peer pressure ina occur at what age?
Ati?
Peer pressure ina occur at what age?
Oh, peer pressure. Hii peer pressure pia mimi imekuwa ni jambo linanisikitisha sana, especially kwa wasichana, hata wacha wavulana, sababu peer pressure yenu ni kuvuta tu sigara
Na bangi.
na bangi.
Na bangi.
Uko kwa kagrupu wanavuta sigara, wanavuta bangi, na in any case unakuta hata pengine mzazi wako pia yuko kwenye hiyo group. Kwa hivyo you have no role model. Lazima tujifunze kukataa haya mambo na tukite. Kuna hiki kisa cha nani, aitwa nani huyu? Nabii Yusuf. Nafikiri wale katika sura Yusuf. Wewe demu akakushika hivi, kafanya nini? Sema ahlan wa sahlan, Mwenyezi Mungu amemleta mwenyewe. Angalia Nabii Yusuf yatoroka haswa literally, kwa sababu lengo lake sio katika masala ya dunia, ni katika masala ya peponi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuweke nia zetu kwamba tunamtafuta Mwenyezi Mungu, tunatafuta radhi zake, sawa. Na kwa wasia wangu sasa, kwa hao wasichana, hili neno nimelitaja hapa nafikiri mara nne tatu, usikubali kuzaa nje ya ndoa. Kwanza, hata kama mzazi wako atakulelea, ujue kwamba huyo mtoto umemtia alama ya mwanaharamu mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini kijana umlea kuwa mwanaharamu? Kwa nini akajibu akaangaliwe na jicho lingine siku ya hisabu kwa sababu ya makosa yako? Na unaweza mzuia. Kijana akikutaka mwambie nenda kwa babangu.
Na usimfiche. Sawa? Ile anakwambia I love you, anamwambia ngoja, huwa anaenda kwa mzee pale. Na akikuta mzee kama mimi nakuozesha saa hiyo hiyo. Badala ya saa hiyo hiyo.
Kuna mwingine ako na swali pale.
Haya, uliza.
Why is embryo transplant accepted in Kenya?
Ate?
Embryo transplant accepted in Kenya.
Hebu rudia, mimi sisikii.
Embryo
Transplant.
transplant.
Aha.
Why is it accepted in Kenya?
No, you see, okay, kuna mambo mengine ya kisayansi, we are progressing, nakubaliana na nchi ya Kenya inakubali hata damu. Nilikuta kama watu jita Jehovah Witnesses, hata kipa haiwezi wekwa damu, unaona. So mambo ya transplant sijayachunguza sana whether yako sawa hayako sawa, lakini ni maendeleo ya kisayansi na lazima haya mambo tuyapime na tuyabalance, tusije tukatoka. Kwa sasa sisi siwezi kutoa fatwa yoyote, lakini kama Kenya inaruhusu wale watakao, nimesema if something is not denied does not mean it is allowed. Haya, swali lingine,
Nafikiri tusaidie hapo kwa hiyo ameuliza embryo transplant unamaanisha nini? What does it mean?
kizazi
Kizazi kutolewa kwa mwingine, kuwekwa kwa mwingine.
kinaplaniwa.
Katika sheria ya Kiislamu kuna fatwa zimetoka. Kwa hii dunia ya sasa kuna kitu inaitwa sperm bank. Mshasikia kitu kama hiyo? Hiyo katika Uislamu ni haramu. Ati mtu anaenda anatolewa, inawekwa pale alafu inawekwa kwa mtu mwingine, hiyo ni haramu. Lakini hii ambayo kwamba umetaja pia katika Uislamu ni haramu, lakini kuna ile ambayo kwamba katika sheria kuna fatwa zimetoka inaruhusiwa ikiwa ni wale wanandoa wenyewe. Tunaelewana? Ni mume na mke wameoana, lakini kumekuwa na shida ya kupata watoto, wakaona kuna ile shida inaweza tatulika ikiwa mbegu za kiume za huyu mume zitatolewa ziwekwe katika kizazi cha yule mke. Lazima kuwe ni mume na mke, si ya kuchukua ya mtu. Mtu anaenda tu kwa sperm bank anasema atolewe mbegu ya mtu sijui tall dark and handsome, sijui anataka mtu anakaa hivi, alafu inatolewa kule anawekewa ile. Katika Uislamu imeharamishwa. Hii ingine inaruhusika ikiwa kwanza, sharti ya kwanza iwe ni mume na mke, alafu iwe pengine hizi mbinu zingine zote za kupata watoto zimeshindikana, so ile mbegu inayochukuliwa ni ya huyu mume. Hata mume hawezi sema ichukuliwe mbegu ya ndugu yake iwekwe kwa kizazi ya mke wake, hapana. Ama hii ingine unasikia ati mtu anaambiwa abebee mtu ujauzito, alafu akipata ule mtoto amrudishie mtoto ni wake. Hiyo katika Uislamu hakuna. Kuna swali hapa imekuja. Hii mko na hii swali. Anauliza hapa Sheikh, is family planning halal or haram?
Hebu okay, family planning kimaana ni kupanga uzazi, isn't it? Ama hiyo neno family planning ni kupanga uzazi ama ni kupanga familia, which is which? Lakini sasa katika zile njia zinazotumiwa nafikiri that's where uharamu unaingilia, kwa sababu ikiwa utapanga kizazi, nafikiri kuna pills, kuna nini tena, kuna mipira, kuna nini tena katika zile njia za kupanga uzazi. From my point of view, kama ni hizo vitu kama condom ni haramu. Hiyo hata tusidebate. Let's not debate. Haya, hiyo ingine ni ipi? Nafikiri pills ataka daktari pengine kwanza ukishapata ile pros and cons, zile side effects na nini, you can make your own decisions from where you are. Kama wewe ushaolewa, I think that's when family planning should come up.
Ndani ya ndoa, na ufanye consultation na ile daktari ambaye anaweza kukusaidia. Ima pengine kuna hii inaitwaje hii kuzaa wanawake uchinjwa, cesarean, isn't it? Kuna wanawake wengine akizaa lazima achinjwe, mtoto atolewe. Sasa kama umechinjwa mara ya kwanza, saa zingine kuna ile muda unatakiwa ujipe ndio upone, ndio uzae mtoto mwingine. Maybe in such a situation planning inaweza kuwa for your own, kwa afya yako mwenyewe, lakini wewe umezaa vizuri, zaa tu, kizaa zaa. Nafikiri hata Mtume anataka tuwe wengi ndio ajifaharishe siku ya Kiyama. Angalia Waislamu ni wengi, lakini sisi Waislamu tumeingiwa na kasumba ya kimagharibi, tunapanga uzazi na sio wewe, hata wewe mwenyewe ujipi chakula, Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa unaogopa ati mtoto atakula nini? Wewe mwenyewe utakula nini? Ama unakula nini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anakupa wewe na ndiye anampa yule mtoto, sio wewe unarudisha mtoto. Sawa? Hiyo ni kasumba zimetuingia ambazo ni za kimagharibi. Kwa hivyo family planning sitaki kutoa fatwa, lakini mambo ya huo mpira nimetoa fatwa sasa hivi, siutumie mwanzo wewe mvulana, don't. Yeah. Side effects nafikiri wengi hamwezi kuwa mnazipata kama hizo pills. Nafikiri kwa wale akina mama huzitumia, saa zingine inachelewesha hata inafunga ile period, ile damu ya hedhi inazuiwa. Na unajua kuna kitu lazima itoke naturally vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Ukishaizuia bado kutakuwa na side effect. Kwa hivyo family planning iko na side effect depending ni ipi, na kuna zingine coils nasikia wanaweka coil inawekwa kwa mwili, ni hatari, lakini ikiwa kuna dharura, sisemi, wajua dharura, nasikia hata ukiwa na dharura unakula nguruwe kama wafa, kama wakufa na hakuna kitu unakula nguruwe. Kwa hivyo ikiwa it's that urgent, I think daktari atatoa ushauri wake, lakini sio kwa hapa. Naam.
Kuna swali hapa. Nauliza ni vibaya kuwa na boyfriend?
Nani anauliza hivi?
Kuuliza ni vibaya kuwa na boyfriend na girlfriend?
Haya, huyo ambaye anataka kuwa na boyfriend ama girlfriend, kwa nini usiwe na mume ama mke? Ni kitu gani kinakuzuia?
Sisi ni sawa.
Eh? Nimeuliza wewe unataka kuwa na boyfriend ama wewe unataka kuwa na girlfriend? Ni kitu gani kinakuzuia huyo usifanye nini? Eh? Eh. Eh. Mm. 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 Ah, swali nzuri. Kuna kitu jaribu kurespond katika masala ya kuishi katika society. Kuna kitu inaitwa changing the antecedent. Changing the antecedent. Kwa mfano, mimi nikiwa mwalimu nione wanafunzi wangu wanapenda kupitia dirishani kuliko mlangoni, sio ni tabia mbaya, napenda kuruka. Badala ya kuwapiga, nije nifunge hii dirisha. Kuna makosa gani? Nije nitie kufuli hii dirisha, sasa watapita mlangoni. Sasa Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo anatia kufuli, sawa? Mwenyewe atie kufuli ili usipite hapo, kwa sababu pakiachwa wazi uko na ile choice ya kupita dirishani ama mlangoni, na temptation ni kufanya lile ambalo unakatazwa. Sawa sawa. Kwa hivyo la kwanza, wewe ukiwa Muislamu kwa klabu unafanya nini? Kwa hivyo kwanza usiende kwa klabu, ndio usiwekewe hiyo kitu kingine. Sasa kama ungekuja msikitini hapa, kuna mtu atakuwekea pombe, dawa kwa pombe. Sasa wewe ulienda kwa klabu. Kwa hivyo the first step unaangalia mahali wewe ulipo, kwa sababu you are exposing yourself. Kama wewe msichana umeingia kwa mvulana ati akakuonyesha hesabu, sio mwenyewe umejipeleka. Sasa kisha utalaumu nani? Wewe ushajijustify kwamba Naenda akatukasaidiane kusoma. Ushajiwekea na huyo shetani anakuongoza vibaya, kwa sababu nafikiri kuna ile hadithi ya Mtume kwamba mahali kuna watu wawili wa jinsia tofauti, watatu huwa ni Ibilisi. Na unajua shetani ana privacy. Hata kijana kubembeleze, hata wewe mvulana fanya kama jifunze kutoka kwa Nabii Yusuf, toroka hata kama ni ngumu, kimbia hata kama ni ngumu, kwa sababu kuna siku, maanake kitendo hata kama ni kidogo namna gani, Mwenyezi Mungu atakulipa. Anasema kuna wale wanaitwa ni kile kisa cha wale watu watatu walifikia kwenye pango, wakaanza kusema kila mtu aseme mazuri yake ndio angawa Mwenyezi Mungu atatufungulia hapo. Lakini kuna mmoja alisema kulikuwa na msichana, sio? Akajizuia asifanye kile kitendo, na ikawa ni sababu ya yeye lile jiwe kusonga ili waweze kutoka. Kwa hivyo waweza ona ni kitu kidogo unafanya, lakini ikawa sababu ya wewe kunusurika katika hatari nyingine iko huko mbele. Hili ni jambo nazidi kuambia vijana always, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataa na kukaa na nafasi ya kukifanya na hakuna mtu anakuona na ukikataa, hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu siku moja wewe kukunusuru na kujibu. Na hizo opportunities hazitokei kila siku. Haya, msichana ulikuwa na nafasi ya kulala naye lakini umekataa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Unajua sasa that's another reason Mwenyezi Mungu atakuja kukusaidia katika jambo lingine. Na haya nishayaona mimi na experience hii. Kutoa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa rafiki yangu sana. Hii sio ati zamani za mitume, ni sahi alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia, wewe, kitu cha kwanza katika maisha hii usitanie mke wa mtu. Katika mazungumzo, usitanie mke wa mtu, kwa sababu mkizoeana, ibilisi atakimbia pale. Akaniambia, vipi bwana? Sababu alikuwa landlord, alikuwa na manyumba, wale tenant walikuwa wanamchezea wasichana wazuri wazuri, lakini wake za watu. Nikamwambia la, wachana nao, kwa sababu kuna siku utajikuta katika hali ambayo sasa ni wewe na Mwenyezi Mungu. Una pesa lakini hazikufai, hazikusaidii. Ikawa sasa lazima katika situation ilivyo, lazima sasa umwambie Mwenyezi Mungu nakutegemea wewe. Na sasa kama ulikuwa waenda na hizo vichoro choro choro hizo, Mwenyezi Mungu kweli atakuangalia. Lakini lao ulijizuia ukasema, kwa sababu kuna siku, kuna wakati utajikuta kwamba hakuna kitu kitakusaidia isipokuwa tu Mwenyezi Mungu. Na huyo rafiki yangu alijikuta ameshikwa na kansa ya kooni. Anambia hata hapa daktari hakufai sasa, hata madawa utatoa yapi? Sasa ni wewe sasa uzungumze na Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unafanya mambo ambayo hayafai, Mwenyezi Mungu kweli atakusikiza? That's common sense. Wewe mwenyewe umeishi maisha tu ya kufanya hivi na lile, kisha sasa unataka Mwenyezi Mungu akusaidie. Atakusaidia kweli? Lakini lao maisha yako yote ukasema sikufanya hili kwa kama hao jamaa walio kwenye pango, ukasema hili Mwenyezi Mungu nilikataa kwa sababu yako. Sasa na wewe nafasi hii nisaidie. Hata hiyo kansa yako itaisha. Rafiki yangu alikufa. Kamzika. Lakini kwambia sasa cancer time nafasi yaja ukakuta hiyo kidogo ulijizuia, na ni kidogo tu, ulikuwa na starehe ya kidogo tu, lakini ukasema sifanyi kwa sababu yako Mwenyezi Mungu, itakuwa sababu Mwenyezi Mungu naye atakusaidia katika hali ambayo uwe na pesa, uwe na afya, uwe na nini, uwe na wajukuu, uwe na hawatakufaa lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hujui hiyo siku ni gani. Na hiyo inakupa morali ya kujaribu kutafuta yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Kama amelikataza unaliacha tu, sio kwa sababu kuna ukimwi, kuna nini na nini, la, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza na silifanyi. Are you together? Haya.
Kwa hivyo mmesikia, hakuna mambo ya boyfriend na girlfriend katika Uislamu. Kwa pamoja. Sasa hii tuko na mambo mingi tufanye, tusome. Ikifika hiyo siku sikutakuwa mtuite Mwambie huyo aende kwa baba, alafu ikuwe nikaha, sio?
Nafikiri hiyo point umenotice wasichana. Mtu akikwambia nakupenda, asikwambie wewe, akamwambia babako. Mwambie go back, tell my father what you are telling me. Maanake ukianza kujitetea, saa hiyo ndio shetani yuko hapo, ndio ukubali haraka. Lakini ukisema sijitetei, wali wangu ni yule babangu pale. Wewe kama wanipenda, nenda kwa babangu. Kijana akikunja mkia, wacha aende zake. Kama ana ujasiri, aongee na mzee, amwambie mzee, awe Muislamu arahisishe masala ya ndoa, kwa sababu asiporahisisha na Ibilisi atarahisisha zina. Zina itakuwa rahisi, ndoa isipokuwa rahisi. Na mpangilio wa Kiislamu ni ndoa iwe na urahisi wake, isiwe na uzito wote, sababu ni ibada. Are you together? So ni hayo tu basi.
Nafikiri tutakuwa tumetosheka, sio? Tutakuwa na session zingine, tutauliza yale maswali. Utaratibu ni hiyo, kama huwezi kuuliza unaweza kuandika, alafu tutauliza wale wazungumzaji wanakuja. Kuna ustadha tutakuwa naye pia saa 8 katika session ya saa 8. So atakuja, tutakuwa na maswali, tutaandika ama tutamuuliza. Sheikh Hassan, tunashukuru sana. Tungeomba kuonesha shukrani zetu. Kuna imamu wetu wa hapa msikiti ya Madina Mosque atakukabidhi certificate ya shukrani kutoka kwetu inshallah, na wanafunzi pia inshallah. Takbir, takbir, takbir. Mashaallah, baraka. Ustadh, tumalizie kwa dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma izz islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa ansur juyush al muslimin wa dammir al a'da'a ka a'da'i din wa lana minka ajma'ina ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hasana in shi'ta sahla.
Amin. Amin.
Allahumma shfi mardana wa marda muslimin.
Amin.
Allahumma shfi mardana wa marda muslimin.
Amin.
Allahumma shfi mardana wa marda muslimin.
Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hasana in shi'ta sahla.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika.